Naomba nikuulize swali moja nikukatishe kidogo.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu huwa wanauliza, kwa mfano sasa hivi kuna mtu ameuliza swali kwenye comment anasema, kwani wote mnaowafundisha idea yao ni ya masuala ya afya tu au kuna changamoto nyingine? Labda useme wewe kwa upande wako ulipataje wazo la biashara, kwa sababu kuna watu wanaamini sisi tunawapa watu idea za mlengo fulani tu. Labda uelezee na experience yako kwenye kozi, nini kinafundishwa ili watu wapate picha pana, kwa sababu kuna wengine wanaamini tunawalimit watu huko wakati sio hivyo.
Yeah, hapana, labda niseme kitu kimoja. Mimi na jamaa yangu niliosoma naye O level alibahatika akaenda South Korea kuchukua masters.
Yeah.
Alichukua master ya IT, lakini alivyorudi nilimfundisha kupitia hizi idea za nani za online profit kwamba okay, hata jinsi wewe ulivyopata ile nani sponsorship ukaenda huku ule ukapata scholarship na nini, unaweza ukafundisha mtu akakulipa. Kwa hivyo kweli akaona kama ni idea nzuri, mpaka sasa hivi anatengeneza pesa, umeona? Kwa ule tu uzoefu kwamba yeye jinsi alivyopata udhamini wa kwenda kusoma huko na jinsi alivyopata visa ya kwenda huko. Kwa hivyo akatengeneza mfumo wa kusaidia watu na anaingiza pesa, umeona? Kwa hivyo sio afya tu, yani kwa jinsi nilivyoona ni kuelewa kwamba watu wana tatizo gani, na kweli matatizo yapo, we unaweza kutatua tatizo gani? Mimi nimeingia kwenye afya kwa sababu of course nilikuwa na elimu ya afya, lakini baada ya kuendelea kusoma naona kuna idea nyingi sana nyingi sana, yani mpaka inafikia kipindi nafikiria sasa, mbona kuna vitu vingi alafu watu hawavioni, umeona? Kwa hiyo sio afya tu, of course sio afya tu.
Yeah.
Ya, na nilichogundua kwenye mafunzo, watu wanaweza kaona kwamba wanaofanikiwa wengi wako kwenye afya kwa sababu watu wengi ni wagonjwa, labda niseme hivyo kwamba watu wengi wanahitaji kutatuliwa matatizo ya afya, lakini of course kuna matatizo mengi, yani matatizo yapo mengi ya kutatua na yanaweza yakatafutiwa ufumbuzi na watu wakapata tu mafanikio vizuri matatizo mengi.
Okay, sawa. Nashukuru sana.
Ya, ujue biashara ni watu, kwa hivyo cha kwanza mimi nilichojifunza ni kutangaza.
Karibu, karibu. Yeah.
Kama vile ambavyo ukipata watu, Dr. Saidi alikuwa anatoa mfano kwamba unaingia sehemu kuna watu wengi, alafu unaambia sikilizeni, sikilizeni na jambo, alafu anasimama. Sasa pale unawaambia nini? Umeona? Kwa nilijifunza hicho kwamba okay, cha kwanza nitangaze, alafu watu niwakusanye, niweke kwenye grupu, lakini sasa pale nitawaambia nini? Umeona? Kwa hivyo nikajifunza kwamba lazima niwe na value tosha, kwamba watu wakiingia mle waone thamani kwamba kile ninachokielezea waamini mimi nakifahamu, ni mtaalamu.
Okay.
Unaona? Na ndio maana sasa nikachagua kwenye afya, kwa sababu kwenye afya nina utaalamu kule. Umeona? Kwa hivyo nilichojifunza ni hicho, na of course sisi tunafanya biashara mtandaoni, mtu hakufahamu, hakujui, na hicho ndo Dr. Saidi alikuwa anasema kwamba mtu hakufahamu, hakupendi, yani hana namna ambavyo anaweza kukuamini. Kwa hivyo utafanyaje mpaka akupende, akuamini na ni kuwa na value ya kutosha? Ya, labda kwa haraka haraka tu niseme kwamba stage ya kwanza nilijifunza kutangaza.
Yeah.
Stage ya pili nikajifunza kutoa value, lakini zaidi sana nikajifunza clarity, alafu pia nikajifunza namna ya kutoa ofa.
Yeah.
Nilichogundua ni kwamba mpaka mtu akuamini, labda akuwekee kwenye benki account labda 200,000 au 300,000 au 500,000, si jambo dogo, kwa sababu hakujui, hakufahamu, hakupendi. Kwa hivyo lazima utoe value ambayo itamshibisha, yani aone kweli okay, huyu ni mtu ambayo mtu sahihi kwa kutatua tatizo langu. Na of course hivyo ndivyo vilivyonifanya sasa kwamba baada ya kuwa sasa nimejifunza zile wiki tatu nilikuwa najumlisha vyote kwamba najifunza huku. Kwa mfano nilijifunza kutangaza. Kipengele cha kutangaza tu kwanza nikakifanyia mazoezi. Maana nilikuwa najifunza asubuhi kama ni kutangaza, usiku nafanya mazoezi ya kutangaza. Nikijifunza labda kipengele cha value, usiku naanza kushughulikia value. Kwa hivyo ndivyo hivyo nilivyofanya kwamba kila kipengele nakifanyia kazi, alafu naona kweli nimekimaster kwa somehow kwamba nimekiweza, alafu ndo na kipengele kingine. Kifupi tu ni hicho.